Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu sasa umeingia siku ya tatu, huku viongozi wa chama cha wahadhiri UASU wakisisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton wakiongozwa na mwenyekiti wao Fred Mwangangi wameelezea masikitiko yao wakisema kuwa serikali iliwaahidi nyongeza ya shilingi bilioni 5.2 lakini haijatimiza ahadi hiyo. Mgomo huu sasa ni wa tatu tangu mwaka kuanza.
Relation pass on, and she's attending to those matters. Yeah, because as you speak.
We were awarded a salary hike. We were given arrears, but after being given the arrears, the enhanced salaries were withdrawn or were withheld. We never got them, and we are agitating that we get our pay hike per monthly hikes because we did not get the salaries after getting the arrears.